Haleluya, Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wa majeshi. Jioni nyingine njema tena, muda wa jua kupumba, ule muda ambao Mungu alikuwa anashuka kwenye bustani ya Eden ndio huu. Kweli Bwana apewe sifa. Jioni ya leo tunalo neno linalosema KUUSHINDA ufalme wa giza. Neno letu ni KUUSHINDA ufalme wa giza. Duniani humu tunakokaa kuna falme mbili. Kuna ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Ufalme wa nuru ni ule ufalme ambao uko chini ya Mungu, uko chini ya Kristo, uko chini ya Roho Mtakatifu, uko chini ya malaika watakatifu. Lakini ni ufalme ambao pia ndani yake kuna watoto wa Mungu, wana wa Mungu waliozaliwa si kwa damu na nyama, bali kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna ufalme pia wa giza, na ufalme wa giza ni mashetani, mapepo pamoja na mawakala wake wote, wachawi na washirikina wote ni kundi moja tu. Kwa hiyo katika hizi falme mbili leo tutazungumza juu ya namna ya KUUSHINDA ufalme wa giza. Na kuna watu japo hawapendi, lakini wametawaliwa na ufalme wa giza, wako chini ya mamlaka ya giza hata kama hawataki, kwa sababu mkuu wa giza ambaye ni shetani na malaika zake wamewashinikiza watu, wamewaweka watu chini ya mamlaka yao, wanawatawala kwa nguvu, wanawamiliki kwa kuwatesa. Lakini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeye ni nuru ya ulimwengu. Alipokuja duniani alisema, mimi ni nuru ya ulimwengu, na mtu akija nuruni giza halitamshinda. Haleluya! Kwa hiyo wana wa nuru hawashindwi na giza, kwa sababu giza likiwepo, nuru ikiingia, huwa giza linakimbia. Hata kama giza limekaa miaka mingi, kama umekiacha chumba chenye giza kwa miaka mingi, alafu siku unarudi unawasha taa tu pa, utaona lile giza linakimbia muda huo huo, halitachukua tena miaka mingi kuondoka, linaondoka ghafla nuru inapokuja. Na jioni ya leo nuru ya Yesu inaposhuka kwenye maisha yako, utaona ghafla maisha yako yanabadilika kabisa katika jina la Yesu. Haleluya! Na ndio maana tuko hapa kukuletea nuru ya Yesu, ufalme usioshindwa wala kutikisika. Na kwa sababu hiyo basi tutasoma katika kitabu cha Marko ile sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Utanisikiliza vizuri mwana wa Mungu. Ujumbe huu unahudumia walio nje na walio ndani. Kwa hiyo hata wewe ambao umekombolewa siku nyingi, Mungu atakupa kitu cha pekee jioni ya leo. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo, akazivunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwepo makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu mbali, alipiga mbio akamsujudia. Alipomwona Yesu alipiga mbio huyu mtu akamsujudia. Nisome tena Mathayo 4 mstari wa 23 hadi 25, niunganishe pamoja na hii. Biblia inasema naye alikuwa akizunguka zunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali, mateso, wenye pepo, wenye kifafa, wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Watu wanamfuata Yesu kila alipokuwa anakwenda. Biblia inasema watu wengi wakamfuata, wakaenda miji mbalimbali wakimfuata Yesu, kwa sababu yeye ni nuru, yeye anaondoa mateso, yeye anaondoa taabu za watu, yeye anawainua waliosetwa na shetani na kuwaweka huru.
Na hata jioni ya leo, baada ya Yesu Kristo kuondoka katika mwili, ameacha mawakili duniani, ameacha mawakili wake ambao wanamwakilisha. Hao nao wanafanya kazi zile zile, na maandiko yanasema wana uwezo wa kufanya kazi hizo na zaidi ya hizo. Kwa hiyo tumepewa mamlaka ya kuwang'oa pepo wa aina zote, ya kubatilisha nguvu zote za kichawi, ya kuharibu nguvu ya majoka na nge wa kichawi, na kuwanyamazisha kimya katika jina la Yesu. Na kama umekombolewa na Bwana, sema amen.
Amen.
Maana inakuhusu wewe, sio kwa sababu nimesimama hapo. Wote waliookoka, wote waliokombolewa wamepewa mamlaka, na hautakiwi uonewe tena na mapepo na nguvu za giza. Wewe umekombolewa, wewe una haki. Haleluya! Maandiko yanazungumza jinsi ambavyo Bwana Yesu aliwafungua watu wengi na maelfu ya watu wakamfuata. Sasa tunazungumza kwa habari ya kuushinda ufalme wa giza. Ufalme wa giza ni ufalme ambao unafanya kazi ya uharibifu duniani. Japo nuru iko duniani na watu wa nuru, lakini ufalme wa giza upo bado. Yesu alikuwa ametoka, alikuwa yuko pamoja na wanafunzi wake, akaenda kwenye nchi hii ilikuwa inaitwa nchi ya Wagerasi. Na hii nchi ilikuwa ni nchi ambayo iko kando kando ya ziwa la Galilaya. Na hapa palikuwa na miji mitatu hapa kwenye mahali penye hili ng'ambo ya hili ziwa la Galilaya. Palikuwepo na kamji kamoja kanaitwa Gadara, na kingine kalikuwa kanaitwa Dekapoli, na kingine kalikuwa kanaitwa Gerasi. Lakini ule mji wote wenye miji hii mitatu wote ulikuwa unaitwa ni mji wa nchi ya Wagerasi. Kwa hiyo huu mji ulibebwa na jina moja tu la nchi ya Wagerasi, lakini ndani yake kulikuwa na miji mitatu niliyoitaja. Yesu akaenda kwenye ule mji, na inaonekana kwamba Yesu aliyaona mateso ya mtu anayekaa makaburini. Na hapa tumesoma kwamba mtu huyu alikuwa anaishi kwenye makaburi, na alikuwa anapiga watu, na alikuwa anajikatakata kwa mawe. Yesu akiwa na wanafunzi wake akawaambia, tuvuke mpaka ng'ambo, twende kule ng'ambo. Wanafunzi wake hawakujua kwa nini wanakwenda ng'ambo, lakini walipovuka wakakutana na mtu huyo. Biblia inazungumza inasema, na alipokwisha kushuka chomboni, mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Nazungumza kutoka katika ulimwengu wa giza au ufalme wa giza. Huyu mtu alikuwa ni mwanaume na alikuwa ni mtu mzima, lakini ufalme wa giza, mapepo, kuna roho za hizo mapepo. Watu wengi wanauliza mapepo ni kitu gani? Mapepo ni kati ya makundi yaliyoko chini ya ufalme wa shetani. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 10, yeye Paulo anapozungumza kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, anataja vile vyeo vya mashetani katika ulimwengu wa roho. Na mapepo yamewekwa kwenye renki ya chini ya mwisho kabisa. Pale anaanza na wafalme wakuu wa giza wenye mamlaka, alafu na mapepo na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mapepo ni sehemu ya watumishi wa shetani wasioonekana kwa macho. Na mapepo yako kwa makundi mengi mengi sana, sio kundi moja, yako kwa makundi mengi. Na mapepo haya yanatumika kuharibu, kufanya kazi ya shetani. Ndio watumishi wakuu, ndio mawakala wakuu duniani, wanaharibu mno na wamejaa, ni mabilioni ya mapepo wako duniani. Na huyu mtu ambaye Yesu alikutana naye, mtu mmoja tu alikuwa na mapepo 6,000, mtu mmoja tu. Kwa sababu alipoambiwa ajitambulishe, alisema sisi ni legion. Legion manake ni jeshi la watu 3,000 wa nchi kavu na jeshi la watu 3,000 wa baharini. Kwa Kirumi ndio inaitwa legion. Kwa hiyo ule utambulisho ulibeba mapepo 6,000. Mtu mmoja tu anaweza kuwa na maelfu ya mapepo ndani yake, na hata sikia mzigo, kwa sababu mapepo hayachukui nafasi. Mapepo sio kitu, sio mada inayoshikika, ni vitu, ni viumbe havishikiki, vinaweza kushindiliana ndani ya mtu maelfu, na mtu bado anatembea tu vizuri na unamuona. Na ishara mojawapo Kwamba mapepo yako ndani ya mtu ni tabia zinazojifunua ndani ya huyo mtu. Utamuona mtu, utamuona binti mrembo, lakini ana tabia ambayo inaleta maswali, ana tabia ambayo sio ya kwake. Mtu huyu alipoingiwa na mashetani, alipoingiwa na mapepo, Biblia inasema akaenda makaburini. Tunavyofahamu ni kwamba makaburi siku zote ni mahali pa kuogopwa. Nimewahi kuona watu wanapita pembeni ya makaburi, na wanapopita eneo hilo wanapiga ishara za msalaba kuonyesha adabu. Na wengine hawasubutu kupita kwenye makaburi, hasa jioni hawasubutu. Lakini huyu baba akachagua kwenda kukaa kule. Na alipochagua kukaa pale, ukisoma injili nyingine, alifunga njia iliyokuwa inapita lile eneo watu wasipite. Na Biblia inazungumza inasema, kwa sababu alikuwa analeta vurugu, analeta fujo, alafu anajikatakata kwa mawe. Anachukua mawe ambayo yalikuwa kama msumeno, anajikatakata kwenye mwili wake. Damu inatoka, lakini hasikii wala hasikii maumivu yoyote, kwa sababu sio yeye. Ndani yake kuna roho ambazo zinamtesa, zinamuumiza, lakini kwake yeye haimpi shida, kwa sababu ile pepo aliye ndani ndiye anaye control, ndiye anayetawala maisha ya mtu huyu. Pepo ni viumbe hatari sana, na viumbe hawa hawana aibu. Wanaweza kuingia ndani ya mtu, saa nyingine wanaingia mpaka makanisani. Wapo na hawatakuogopa rafiki, hata kama wewe umeokoka, lakini wakipata mlango, ukifungua mlango wote wanaingia, hawaogopi. Wanachoogopa, wanaangalia nuru yako ndani. Kama nuru yako imezimika, wanakuja tu. Na kuna watu wengine ambao walipokuja kwa Yesu, Yesu aliwafungua kabisa kutoka katika nguvu za giza, lakini walipojisahau wakashindwa kujua wako kwenye ufalme wa vita, mapepo yanarudi tena. Na Yesu alizungumza akasema, pepo mchafu amtokapo mtu huzunguka zunguka akitafuta mahali pa kwenda, akikosa huwa anasema nitarudi kwenye nyumba yangu mahali nilipotoka. Na Biblia inasema anaporudi harudi peke yake, anatafuta na mabaunsa wengine saba, alafu anarudi ndani ya yule mtu. Maandiko yanasema ndivyo itakavyokuwa kwenye kizazi hiki cha zinaa. Katika kizazi hiki ambacho kimejaa zinaa, mapepo yamekuwa kama adhabu au hukumu kwa wanadamu, yanaachiliwa ili yawatese. Ndugu yangu, kupigana na ufalme wa giza kunahitaji watu jasiri, kunahitaji watu walioamua, kunahitaji watu wanaomuita Bwana, kuna watu waliokata shauri, watu ambao wameacha dhambi, watu ambao wameikimbia dunia. Hao hawataguswa na hao viumbe wanaoitwa mashetani, na wewe ni mmoja wapo. Yesu anakuita, Yesu anakualika ili utoke kwenye nguvu za giza uwe huru katika jina la Yesu. Na jioni ya leo kuna mtu atafunguliwa kutoka katika hivyo vifungo. Mapepo yakiwa ndani yako yanakufunga na yanaharibu hatima yako. Huyu baba alikuwa anakaa makaburini, na unajua Yesu alifanya kitu kikubwa. Alipomwendea huyu baba, alimfungua kutoka kwenye yale mashetani akamwachia. Na Biblia inasema yalipomwachia yale mapepo, alikuwa anatembea uchi, havai nguo. Aliporudiwa na akili zake akavaa nguo. Kumbuka alikuwa anatembea uchi, lakini alipokuwa anatembea uchi hajui wala haoni aibu. Kumbuka ni baba mtu mzima, lakini kavua nguo zote, anajikatakata kwa mawe, anapiga kelele, anashinda kwenye milima na makaburi, lakini kwa sababu tu ana pepo mchafu. Sasa pepo mchafu kwa nini anawaingia watu? Kwa nini mapepo yanawaingia watu? Kuna mapepo yanawaingia watu kwa sababu ya wachawi. Wachawi huwa wanatuma mapepo kwa watu. Anaweza kukuona tu umependeza, una elimu nzuri, umejenga nyumba nzuri, wivu tu akakurushia mashetani yanaitwa mapepo, naye akakutesa kama huna Yesu. Ndio maana kwenye mji unakuta mji ni mzuri, watu wanateswa, wanafungwa, hawana amani, hawana furaha, wana nyumba nzuri, wana fedha, lakini hawana Yesu. Kwa hiyo maisha yao yanateswa na mapepo. Kutoka katika nguvu za giza kuna mhitaji mfalme mmoja, kuna mhitaji mwanaume mmoja, kuna mhitaji Bwana wa mabwana, mkuu wa falme zote, Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye anawafungua wote walio kwenye vifungo vya giza. Haleluya, piga makofi kwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna hilo kundi la kwanza ni la kutumiwa. Unatumiwa na wachawi. Unaanza kushangaa, ulikuwa umefanikiwa, una amani, una furaha, maisha yako ghafla yanabadilika. Kuna nguvu imetumwa kwako.
Kuna ufalme wa giza unaoperate ndani ya maisha yako. Kundi la pili, nisikilize vizuri. Kundi la pili ni kundi la mapepo wanaomwingia mtu kwa sababu ya tabia zake. Tabia zako ni kivutio cha mapepo. Watu wenye tabia za kupenda ngono wanafungua milango mipana kwa mashetani. Ngono ni mlango mpana. Sikiliza vijana. Vijana wengine hatima yenu itakamatwa na haitakaa ionekane kwa sababu ya mapenzi. Yesu akasema kizazi hiki ni kizazi cha zinaa. Ngono inachukua nafasi kwenye nyakati za mwisho. Na ndio maana sasa hivi kila mahali, kila mahali ni ushawishi wa ngono, ushawishi wa mapenzi. Na wameona mapenzi yale ya zamani hayafai, wameleta mapenzi ya sasa ya mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, ili kufungua milango mikubwa zaidi ya mashetani kutawala ndani ya watu. Jioni ya leo, kama upo ambaye umefungua mlango, umeachilia mateso na unamwita Bwana na huoni mlango. Kuna watu ambao wanakwenda kuswali, wanafanya maombi ya kufunga, wanapiga swala asubuhi, mchana na jioni, lakini mateso yako pale pale, kwa sababu wanasali lakini wanafungulia milango ya mashetani kwenye maisha yao, na maisha yao yamejaa mateso na huzuni. Hii ni nafasi yako. Yesu anasema na wewe, acha dhambi. Unapoacha dhambi, unafunga milango ya mashetani kuja kwenye maisha yako, unakuwa huru tena. Biblia inasema mwana wa Mungu akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Haleluya! Tunakataa kufungwa na ulimwengu wa giza wakati nuru ya Yesu imekuja duniani. Sema ninakataa. Sema ninakataa.
Ninakataa
Kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tabia inakaribisha mapepo. Mzinzi asitegemee kukwepa ulimwengu wa giza. Tabia ya kupenda kwenda kwa waganga wa kienyeji na kupewa hirizi, unafungua mlango wa mashetani na unawafanya kuwa walinzi wa maisha yako. Watu unawaona wana dini lakini wanalindwa na mashetani. Unapovaa hirizi umemkaribisha shetani, ukamwambia naomba unipe ulinzi. Hata kama unamuita Mungu, lakini ulinzi wako uko chini ya himaya ya ufalme wa giza, uko chini ya himaya ya ufalme wa mashetani. Wao ndio wana maamuzi juu ya maisha yako. Na shetani hawezi kukulinda tu. Shetani hawezi kufanya kitu chochote cha faida kwako. Atakulinda kwa uongo. Kuna siku ghafla atakuua. Biblia inasema yeye ni mwizi, ni mchinjaji, ni muuaji na ni mwongo. Ndio maana watu wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji wanafarijiwa kwa muda, lakini uangalie mwisho wao. Mwisho wa mtu anayependa mambo ya waganga na kuvaa hirizi, mwisho wake hauwezi kuwa mzuri, hawezi kufa kifo cha amani, kwa sababu mapepo ndiye amekamata maisha yake. Mashetani mengine anafunguliwa milango kwa njia ya mitambiko, kuabudu mizimu. Kuna watu hata wakikombolewa na Bwana hawaachi mizimu.
Sema.
Wakisikia kuna dua, wakisikia kuna kwenda kuomba kwenye kaburi, wanakwenda. Ni imani ya wafu. Hautaepuka ufalme wa giza. Matokeo yake anakwenda kule, wanapika chakula, wanakula, wanajiungamanisha na madhabahu za wafu. Matokeo yake mashetani yanawatokea usiku, yanaanza kuwapiga usiku, yanaanza kuwaletea ndoto za kutisha, kwa sababu wamejiungamanisha na madhabahu za giza. Lazima upate akili. Nakupa akili ili uwe huru katika jina la Yesu. Haleluya. Funguka ewe mwana wa Mungu, ukishakombolewa na Bwana kuna vitu unaachana navyo. Unasema mimi nimeokoka, sichangamani na giza, sichangamani na wachawi wala washirikina. Mimi ni wa Yesu, mimi ni nuru. Haleluya. Wana wa nuru wanatembea nuruni. Lakini kuna kundi lingine la mashetani ambalo hilo halihitaji chochote, linamwingia mtu tu, wanaitwa pepo wachafu. Wanamwingia tu mtu. Hawa wanamwingia mtu kwa tabia, hawa wanamwingia mtu kwa kulogwa, hawa wanamwingia mtu tu kwa kumchukia tu. Shetani tu anakuona umefanikiwa, anakuona maisha yako yanapaa, anaona hatima yako ni kubwa, Anaona kuna mkurugenzi hapa, anaona kuna meneja anaenda kuwa meneja, anaona kuna mtu anakwenda kuwa rais, anaona kuna mtu anaenda kuwa mbunge, anaona kuna mtu anakwenda kuwa waziri, anaona kuna mtu anakwenda kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa sababu ya wivu wa kishetani wanakutupia, anakushirilia mashetani. Huyu baba baada ya kumpokea Yesu, alipompokea Yesu, maandiko yanasema huyu baba alikuwa ni mhubiri wa Injili, na baadaye ukisoma kwenye historia inaonekana huyu baba baadaye alikuja kuwa askofu wa mji ulikuwa unaitwa Dekapoli, akawa askofu wa ule mji. Kwa hiyo ina maana huyu mtu alikuwa na kitu kikubwa, lakini shetani akakifunga, akampeleka makaburini, akambadilishia jina, akaenda kumweka huko kwenye milima porini huko, lakini kumbe ni askofu, amefichwa kwenye milima, amefichwa kwenye makaburi. Leo ninazungumza na watu ambao ni wakubwa, watu wa kufanikiwa, lakini shetani amewakamata, amewashusha chini, amewashindilia kwenye maisha ambayo sio ya kwao. Wakijisikiliza wenyewe wanajisikia ni watu wa maana, watu wakubwa. Hata akiongea anajiona ni mtu wa maana, mtu mkubwa, lakini anashangaa, kwa nini mimi nimeshushwa hivi? Kwa nini mimi akili zangu ziko sawa, lakini naona mambo yangu hayaendi? Adui amefunga hatima yako, lakini jioni ya leo tunamkataa, jioni ya leo tunampinga, na tutashusha ufalme wake chini kwenye miguu yetu katika jina la Yesu. Haleluya! Hapo hakuna cha kwamba huyu ameokoka hajaokoka. Unaweza ukaokoka bado wakakufuata nyuma, wanataka kukukandamiza, wanataka kukushusha, wanataka kuzuia hatima yako. Jioni ya leo tutainuka kama jeshi la Bwana tukisema sisi tumekombolewa na Bwana, hatutakubali kuwa kaa chini ya mamlaka ya giza, tumekombolewa kwa jina la Yesu. Haleluya! Wewe ambaye umeokoka na bado unaona unafuatiliwa na vitu vya zamani, unafuatiliwa na vitu ambavyo ulishaachana navyo, bado nuru ya Yesu ipo. Yeye anainua, yeye anatiisha viumbe vya rohoni. Usiogope. Haleluya, usiogope. Yeye ana uwezo wa ajabu. Na hapa hatuzungumzi dini. Mashetani hayajali dini, hayajali dini yoyote duniani, yanawaingia wote. Usiringie dini rafiki, ringia Yesu Kristo anayeweza kuvunja ngome za mashetani. Ringia Yesu Kristo anayeweza kukufungua kutoka hizo ngome. Hakuna mwingine yoyote awaye yote duniani, ni yeye peke yake. Ndio maana tukapewa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Jina hili lina uwezo wa kutumiwa na mpagani yoyote na akafunguliwa, mwenye dini yoyote na akafunguliwa. Hilo jina linapenya dini na imani yoyote. Haleluya! Nimemkuta mtu mmoja ambaye kwenye dini yake hawamtaki Yesu hata kumsikia. Lakini yule mtu akaniambia ninayo siri moyoni. Nikamuuliza siri gani? Akasema wakati wenzangu wanamkataa, mimi nimemwita akatokea na akanifungua, na mpaka leo hata nikiwa na wenzangu siongei, lakini ninajua nikihisi chochote cha hatari naingia chumbani kwangu, ninafunga mlango, namwita Yesu na Yesu anatokea na ninafunguliwa. Haleluya! Ndio maana huku duniani vita ni vyako rafiki, usimwigize mwenzako. Kuna mwingine anakuambia imani hiyo ni ya mashetani, achana nayo. Akiingia chumbani anamwita Yesu. Sisi hatudanganyiki, tunamjua Yesu yupo, na sisi tutamwita Yesu usiku na mchana, maana tunajua yeye ni ngome imara. Haleluya! Usidanganyike. Siku moja nilikuwa nasafiri nikiwa kwenye basi, nikiwa naelekea Dar es Salaam. Nilipokuwa nimekaa, nikakaa na mtu mmoja. Baadaye nikashawishika moyoni, nikasema nimwambie huyu mtu habari za Yesu, lakini nikasema nikimwangalia huyu mtu hana uelekeo kabisa na imani ya Kikristo. Sasa nikimwambia itakuwaje? Nikawa namuogopa, lakini baadaye nikaamua tu nimwambie tu. Sasa namwambiaje? Nikamwambia, bwana, habari za mzima wewe? Akaniangalia akaniambia mzima. Nikamwambia umewahi kusikia habari za Yesu? Akasema nimesikia. Nikamwambia umezionaje? Akaniambia Yesu ni mzuri, sijawahi kuona. Hilo jibu sikutegemea. Nikashawishika. Nikamwambia kwa nini unasema Yesu ni mzuri? Mbona ninavyokuona ni kama huna mwelekeo? Akaniambia sikia, hakuna mtu alikuwa na mateso kama mimi. Akaniambia mimi ni daktari, tena alikuwa ni daktari wa jeshi. Akaniambia mimi ni daktari wa jeshi, ninatibu watu, lakini mtu akimtukana Yesu natamani kumrarua vipande viwili. Nikamwambia kwa nini? Akasema ameiponya familia yangu, amemponya mume wangu, ameponya maisha yangu. Akaniambia usinitazame kwa nje, ndani nimejaa Yesu. Yesu ni mwokozi wangu. Haleluya! Nikashangaa.
Tukawa marafiki, tukapiga story, lakini ukimwangalia kwa nje hivi haelekei kabisa. Mimi ninachozungumza ni kumpokea Yesu, ni kuruhusu Yesu akiingia kwenye maisha yako, nguvu za giza zitakuachia, hatima yako imeshafungwa, huna jinsi ya kutoka, lazima umkubali. Nataka kukutangazia wewe ambao unamtamani Yesu, unaweza kuwa katikati ya watu waliomkataa Yesu ukamkubali na wengine wasijue. Nawapa akili, nawapa ufahamu waliotekwa na wanaomilikiwa na nguvu za giza. Kuna upenyo rohoni katika jina la Yesu, kuna njia ya kutoka. Mbinguni tutakutana na watu ambao hatukutegemea. Ninawaambia sisi ni wale watu wa mstari wa mbele kwenye vita, lakini kuna kundi lile la kumwendea Yesu usiku. Ilikuwepo toka zamani. Watu walikuwa mchana kwa sababu ya watu wengi wanaogopa, lakini usiku wanamfuata. Na hiyo naye ni akili. Ni akili kuliko uangamie, njoo usiku. Pepo anatolewa usiku. Yesu yuko masaa yote. Hata ukija saa 8 wanaondoka. Hata ukija saa 10 usiku wanatolewa. Hata ukija asubuhi na mapema wanang'olewa. Yesu ni wa muda wote, masaa yote, miaka yote, siku zote. Haleluya. Usiogope, usikubali kufa kwa sababu ya wachawi, usikubali kufa kwa sababu ya mashetani ya ukoo, usikubali kufa kwa sababu ya mashetani ya mizimu. Yesu Kristo atayang'oa yote. Haleluya! Nina ujasiri kwa sababu nilifunguliwa. Kuna watu kwenye mji huu wana mateso makuu, wana nyumba nzuri, wana magari mazuri, wanakula chakula kizuri, lakini hawana furaha, hawana amani. Tunakuletea habari za furaha, tunakuletea habari za amani, tunakuletea habari za kupumzishwa tena. Yesu Kristo wa Nazareti amerudi, anatawala, anamiliki kwenye ulimwengu wa roho. Ukimwamini leo utaona muujiza, utaona nuru ya ajabu, maisha yako yatageuza kabisa, utaanza kulala usingizi mnono. Haleluya! Yesu anabadilisha. Na kuna nyumba za watu ni moto, fire. Haleluya! Shetani hawezi kuingia kwa sababu aliyeko hapo ni kuhani wa kifalme. Sema mimi ni kuhani wa kifalme. Sema mimi ni kuhani wa kifalme. Usiseme kinyonge, wanatakiwa wakuone wewe. Sema mimi ni kuhani wa kifalme katika jina la Yesu.
Mimi ni kuhani wa kifalme.
Haleluya! Hata kama umeokoka jana, umeshapandishwa cheo, uko juu katika ufalme wa mwana wa Mungu aliye hai. Tunapookoka tu tunahamishwa. Biblia inasema alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapo pana ukombozi usiku na mchana. Haleluya, haleluya! Namshukuru Mungu kwa maana tuliokoka hatulogwi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wala mizimu haina nafasi kwetu, wala majeshi ya giza hayana nafasi kwetu. Yesu Kristo alikata rufaa msalabani juu ya maisha yetu, akatununua kwa damu ya thamani.
Yes.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tuko huru rohoni na mwilini katika jina la Yesu.
Yes.
Haleluya! Sikuzuii kuringa kama una Yesu. Ringa uwezavyo, maana ndivyo ulivyo. Biblia inasema ndivyo tulivyo, kwamba tumekombolewa, kwamba tumesamehewa, kwamba tumewekwa huru. Ukiona chochote kinainuka kwenye maisha yako, Biblia inasema silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu kuangusha chochote kinachoinuka kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu tutaangusha falme, tutaangusha wenye mamlaka, tutaangusha majoka yao, tutaangusha silaha zao, tutawapindua na mashua zao na makundi yao na maneno yao ya kunuiza, tutayapiga na kuyasambaratisha, maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu wetu kuangusha ngome yoyote. Haleluya! Wacha wajikusanye wawe wengi, ili tuwafute kama kundi moja kwa pamoja.
Yes.
Waache waungane na ushirika wao, tukituma radi na moto watasambaratika. Maandiko yanasema wanakuja kwa njia moja, wanatawanyika kwa njia saba. Watawanye mwana wa Mungu. Ukiona dalili yoyote, simama kama shujaa, sema kama ilivyoandikwa, watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Ninatoa amri na agizo rohoni, kama mmekuja kwa njia moja, hamtajua njia mliyorudia. Unajua kwa nini hawarudi kwa njia moja ile? Kwa sababu hawawezi tena hata kujua walikojia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila mtu anatafuta njia yake ya kukimbilia. Kawasambaratishe kuanzia leo, Kuanzia leo, kawang'oe kuanzia leo, pigana nao kuanzia leo.
Yes. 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 Yes.
Ewe shujaa usiye mlemavu, rohoni hakuna cha ulemavu. Aliye mnyonge anasema mimi nina nguvu, aliyepigwa anasema sijapigwa wala bado nina nguvu vile vile.
Yes.
Rohoni hatusemi nimepigwa. Ukipigwa unasikia maumivu, unasimama unasema kama vile kuna kitu kimenigusa, lakini umepigwa, halafu unasema niko tayari kupambana na chochote kilichonigusa. Haleluya! Injili ni uweza wa Mungu unaoleta uweza wa Mungu unaoleta amani, unaoleta uzima, unaoleta baraka. Ninapotamka kuna mtu anafunguliwa. Neno hili linaanza kufanya operation wakati mtu anapolisikia, maana imani huja kwa kusikia.
Amen.
Kuna watu mpaka tukifika kuomba tayari ni wepesi, sababu kuna mashetani napoongea yanaanza kuhama, hayakai.
Amen. Amen.
Hata kama hujaona matokeo sasa, nakwambia hesabu siku, matokeo yako yanakuja. Hesabu siku, miaka inavyokuja, hatima yako inajengwa. Kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako, hautakiona sasa, lakini kinakuja. Nakwambia mwanangu, kinakuja, kinakuja, kinakuja. Ninaiona hatima ya mtu ambaye ilikuwa imefichwa inarudishwa tena. Namuona mtu ambaye alikuwa ametupwa kabisa, hatima yake ikirudishwa tena katika jina la Yesu. Tunapompokea Yesu kuna kipindi cha mpito, lakini mwisho wa siku tutang'aa tena kwa utukufu. Binti, usiogope, acha hata kama dunia inakudhihaki, lakini nakuambia ya kwamba hatima yako inayong'aa, hatima ya utukufu inakuja mbele yako, na watu watashangaa, na watu watasema huyu si yule tulikuwa tunamjua, kwa sababu Mungu wa majeshi kuna kitu anafanya. Sikiliza nikwambie, Israeli walikaa jangwani miaka 40, lakini bado hatima yao nchi ya Kanaani ilikuwa bado inawasubiri, ilikuwepo mbele yao.
Yes.
Baada ya miaka 40 bado walitawala, bado walimiliki, na taifa lile mpaka leo ni mali yao, maana Mungu wa majeshi hasemi uongo. Amesema atakubariki, amesema atakuinua. Wachia mbali wanakusonga songa, lakini nakwambia hatima yako lazima ije kwa jina la Yesu. Hatima yako inakuja. Usiogope mwana wa Mungu, wala usivutwe na dunia. Simama kwa ujasiri, simama kwa imani, jua ya kwamba Mungu wako ni Mungu mkuu. Akishasema amesema, hakuna wa kubadilisha. Utaokolewa kwenye shida yako, utaokolewa kwenye mateso yako, utaokolewa kwenye giza lolote, na utakuwa huru muda wowote, wala huna haja ya kutembea na hirizi, wala huna haja ya kutoa mbuzi wako kupeleka kwa waganga. Yeye ndiyo mlinzi wako. Ukiamka asubuhi unasema, Bwana, naomba utangulie njia yangu, nyosha mapito yangu, tangulia njia yangu Bwana, tuma malaika zako watangulie mbele yangu. Ndivyo anavyofanya malaika, wanatangulia mbele yako. Hakuna mkosi, hakuna balaa, hakuna kisirani. Wewe unakuwa mtu wa amani. Haleluya! Ninakutangazia kushinda. Hata kama wewe ni mdhaifu, utashinda tu mwanangu. Endelea kutafuta, endelea kupigana, endelea kushambulia, endelea kusema shetani hutaniweza. Jipe ujasiri. Paulo akasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu. Ni wakati siku za mwisho kuvaa silaha. Unaamka usiku unasema, ninavaa silaha ya ushindi, ninavaa upanga wa rohoni, ninavaa moto kila upande, nachukua mkuki wa rohoni, nachukua upanga wa rohoni, nachukua makombora ya rohoni ya masafa marefu na mafupi kwa jina la Yesu.
Yes.
Hata kama yuko mbali, natumia masafa marefu. Ndio maana tunaweza tukawa hapa Same tukapigana na mchawi ambaye yuko mbali Tanga kule, tukarusha makombora ya masafa marefu yakaenda yakamgonga kule kule aliko.
Yes.
Haijalishi mchawi wako yuko wapi, anayekuloga yuko wapi, haijalishi. Unapewa masafa marefu, unapewa makombora ya rohoni, utamfyatua hata kama yuko mbali, anakulogea mbali, na utaona ananyamazishwa katika jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Hii ni saa ya Bwana ya kuwasambaratisha maadui zako. Ninajua hapa liko jeshi la Bwana. Simama pale ulipo, tuje hapa tumwite Bwana aliyekamatwa rohoni, aliyeshikiliwa mateka, aliyewekwa chini ya ulinzi, aliyeapiwa kiapo cha mauti, tunakivunja kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Njoo mbele, njooni mbele wote tumwite Bwana.
Yes.
Wewe ambaye umedhoofishwa nguvu, usiogope, Bwana atakuinua tena. Kabla mwaka hujaisha huu, unamwambia Bwana, nijaze tena nguvu, nijaze tena uwepo wako, nijaze tena nguvu zako, nataka kushinda vita. Utashinda tena.
Utarudishiwa nguvu yako iliyopotea. Neema ya Bwana itakufunika kwa upya. Maruerue yanayokupata yana mwisho. Kila chenye mwanzo kina mwisho. Tangaza mwisho juu ya chochote kinachoinuka kwenye maisha yako. Kitangazie mwisho, hakikuwezi. Silaha zao hazikuwezi, majeshi yao hayakuwezi, ngome zao hazikuwezi. Chochote kinachoinuka lazima kipigwe, lazima kipigwe. Kama wamekuloga tena, wapige sasa kwa moto unaowaka hapa leo.
Basi kamata mkono wako wa kushoto, weka kifuani kwa kusarenda kabisa, alafu wa kulia nyosha juu kwa kuimaanisha kwamba kwenye mkutano huu uko tayari kuokoka, wala sio kwamba unaficha, wala sio kwamba una aibu, kwa sababu mchungaji kishasema shida ni zako wewe, ndio unamtaka Yesu. Rudia maneno haya kwa ujasiri, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda.
Nipenda.
Jioni hii ya leo ninasogea kwako tena,
Jioni ya leo nasogea kwako tena, ninaomba unisamehe
ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka
dhambi zangu zote ninazozikumbuka
na zile ambazo nimezisahau.
nisahau.
Bwana Yesu, nifute jina langu leo
Bwana Yesu, jina langu kwenye kitabu cha wokovu
kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwa upya kuanzia sasa hivi kwenye kitabu cha uzima wa milele.
kuanzia sasa hivi kwenye uzima wa milele.
Kwenye mkutano huu unatangaza, kwenye makutano huu unatangaza kwamba nimeokoka.
Kwenye mkutano natangaza
Wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu kuanzia leo na kuendelea.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu kuanzia leo na kuendelea.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kuyafanya mapenzi yako.
Mtakatifu, naomba unisaidie kusema mapenzi yako.
Amen.
Amen.
Asante. Naomba watumishi wa Mungu, wachungaji sasa na watumishi wengine, weka mikono. Wale walimu wa watoto, kuna watoto hapa, ni kanisa la watoto, wawepo sasa kwa ajili ya kuhudumia watoto wakati tunapokwenda kutamka maneno juu ya watu hawa. Kama umekuja ni mgonjwa, ungana na watu hawa sasa. Umekuja una mateso, umekuja ni mgonjwa, tunakwenda kuomba. Na wale watumishi wa Mungu, mama wachungaji mlioko hapa, tafadhali tusaidiane hii huduma, kila mmoja akaombewe. Na kama wewe ni mgonjwa, njoo hapa. Kama unateswa na chochote, kifungo chochote, njoo. Tunakwenda kumuita Bwana sana wakati huu. Jehova Mungu wa majeshi, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, kila ngome iliyojengwa rohoni, ufalme wa giza wowote, ufalme wa mateso wowote, nguvu yoyote ya mauti, nguvu yoyote ya giza, kwa jina la Yesu tunakamata wafalme, tunakamata wenye mamlaka, tunakamata nguvu zao, tunakamata utawala wao katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Yes. Toka nguvu za giza,
Ni mtoto au ni wewe?
malango ya giza, malango ya kuzimu, malango ya mauti, magonjwa ya giza, kila madhabahu.
Katika jina la Yesu, adui wa msalaba na kuapisha kwa moto, toka, acha maisha yake, toka pepo kwa jina la Yesu. Ng'oka na wewe, ng'oka na silaha zako zote, na piga makundi yenu yote, na piga silaha zenu za vita, na piga nguvu zenu, na piga mamlaka yenu.
Haya, achia. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haya, toka, toka,
Toka, acha, toka miguu yake, toka afya yake, toka katika maisha yake, toka katika ndoa yake, toka damu ya Yesu, toka pepo la giza, toka mamlaka ya magonjwa, toka silaha za vita, toka pepo wa kuzimu, toka nguvu ya mauti, toka kwa jina la Yesu.
achia mtoto, achia mtoto, achia mtoto, kuanzia leo, achia mtoto, achia, achia
Toka pepo, mwachie wakati huu, achia njia yake, achia njia zake achia kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mateso iondoke katika jina la Yesu.
Nayeyusha vita, nayeyusha silaha zao, toka ewe nguvu ya mauti,
Tunakataa kila roho ya giza ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, achia damu ya Yesu, achia katika jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu.
achia afya yako, achia maisha yako, wapiga kwa moto, moto,
Kila nguvu zote za giza tunazishika kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Katika maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, moto toka katika jina la Yesu. Achia, ondoka sasa, toka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, funguka toka vifungo vya roho ya Yesu Kristo. Tunakataa kila kazi ya giza, tunazivunja kwa jina la Yesu. Kila mikataba ya kuzimu, kila nguvu zilizoshikilia, kila nguvu zilizoshikilia, moto kuchomoka, ondoka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila kazi zote za giza, mamlaka za pepo wabaya, toka ndani ya maisha yako, ondoka, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka, hauna nafasi ya kukaa hapa, toka kwa jina la Yesu, toka, achia katika jina la Yesu Kristo, moto, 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 kwa jina la Yesu, uwe huru sasa, uwe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila vifungo vyote vya kuzimu, mamlaka za pepo wabaya iliyokushikilia hatima yako, iliyoshikilia hatima yako, anakufungua kwa damu ya Yesu.
Mirefu. Moto nakamata nguvu zao, kila mahali, moto kila mahali, na piga nguvu zenu, piga mamlaka yenu, piga wafalme na piga wakuu wa giza, moto kila mahali, moto kila mahali, moto shetani, Kila kitu ambacho umefunga ndani ya mtoto huyu, funguka, funguka, mwache mtoto huyu awe huru.
Toka, achia,
Funguka, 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 funguka mtoto, funguka kutoka kwenye vifungo vya giza, funguka kwa jina la Yesu. Na kufungua leo, na kufungua ufahamu wako na akili zako.
Ondoka katika jina la Yesu Kristo.
Funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakataa, tunavunja kila roho zote zilizokushikilia, kila mikataba ya kuzimu, kila kazi zote za giza, kila roho zote zilizoshikilia, nguvu za giza ziondoke kwa jina la Yesu, ziondoke kwa damu ya Yesu.
Piga madhabahu ya familia, piga kila ufalme, piga kila mateso, piga nguvu zote kila mahali, moto nakufungua mtoto, funguka ewe mtoto, funguka madhabahu za giza zote, moto, moto kila mahali.
Tunakataa kuvunja kazi za kuzimu, tunavunja kwa jina la Yesu.
Achia ufahamu wake, achia, achia kwa jina la Yesu.
Uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo.
Toka, achia kwa jina la Yesu. Kila utendaji wa kipepo, mamlaka za kishetani, utendaji wa giza, kila pando la adui, kila roho ya mateso na msingi wa mateso, ninaupasha ndani yako, ninakukomesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu uishe maisha yako, iponye maisha yako.
Bwana
Aliye hai hakuponye
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu. Asante Bwana, namfunika kwa damu ya Yesu, damu ya ukombozi, na yaita maisha yake popote alipofichwa na kumweka huru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe huru wewe na mwanao katika jina la Yesu.
Uzima kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Na wafuata wanaomfuata mtoto huyu popote walipo kwenye ulimwengu wa roho, chochote wanachomfanyia usiku, ndoto za kutisha na zipiga moto, na mzungushia uzio wa moto. Watakapokuja wamuone aking'aa kwa utukufu, wa radi kwa moto. Naweka uzio na seng'enge za moto, hamtaweza kuja tena. Namfunika, namfunika ewe mtoto, kuanzia leo adui zako watakuja kuachia mwili, watasambaratika, hawatakugusa tena. Na wafunga na kuvisha uwezo wa moto usiku na mchana. Umekombolewa kutoka kwa uzao wa uharibifu katika jina la Yesu. Amen.